Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa mara ngine tena, ndugu msikilizaji wetu wa Radio Vatikani, ninaukaribisha kusikiliza yanayojiri ndani ya viunga hivi. Kwanza ni muhtasari wake. Katika telegramu ya Baba Mtakatifu Francisco kuhusiana na kifo cha Kardinali Claudio Hummes Mfransiskani kilichotokea tarehe 4 Julai 2022 huko Brazili, amemwelekea Kardinali Odilo Pedro Scherer, askofu mkuu wa mji wa Mtakatifu Paulo nchini Brazil, kumwonyesha uchungu wa kina mara baada ya kupokea taarifa za kifo chake kardinali huyo. Katika mahojiano na mwandishi wa shirika la habari la Reuters na Papa Francisco amesisitiza nia yake ya kutaka kusafiri kwenda Urusi na Ukraini haraka iwezekanavyo, na vilevile alisema kuheshimu uamuzi wa mahakama ya juu ya Marekani juu ya utoaji wa mimba, na akasisitiza jinsi ambavyo analaani utoaji mimba na anakanusha pia uvumi wa kugunduliwa na saratani mwaka mmoja uliopita. Katibu wa Vatikani aliacha Kinshasa na kwenda huko Juba katika sehemu ya pili ya safari yake barani Afrika kwa niaba ya Papa. Uwezo wa upatanisho na kupata makubaliano ambayo yanaweza kupelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2023 ndiyo matumaini makubwa. Misa ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa AMECEA itafanyika katika uwanja wa Benjamini Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania mnamo Dominika asubuhi tarehe 10 Julai 2022 na kuhitimishwa na misa katika viwanja vya kituo cha Msimbazi tarehe 17 Julai 2022. Habari hizi na nyingine utapata kuzisikiliza tulizokuandalia na Padre Richard Mjigwa. Ni Angela Rwezaula anakukaribisha. Katika telegramu ya Baba Mtakatifu Francisco kuhusiana na kifo cha Kardinali Claudio Hummes Mfransiskani kilichotokea tarehe 4 Julai 2022 huko Brazili, amemwelekea Kardinali Odilo Pedro Scherer, askofu mkuu wa mji wa Mtakatifu Paulo nchini Brazil, kumwonyesha uchungu wa kina mara baada ya kupokea taarifa za kifo chake kardinali huyo na mtangulizi wake katika uongozi wa kichungaji wa jimbo kuu pendwa la Mtakatifu Paulo. Papa Francisco amependa kumhakikishia salamu za rambirambi na kuinua sala zake kwa aliyo juu ili aweze kupata pumziko la milele ndugu mpendwa. Sala zake pia hata shukurani kwa Mungu kwa miaka mingi ya ibada na shauku ya huduma aliyoongozwa daima na thamani ya kiinjili kwa Mama Kanisa Takatifu katika majukumu mbalimbali ya kichungaji aliyokuwa amekabidhiwa nchini Brazili na kama vile Curia Romana, na kwa ajili ya juhudi katika miaka iliyotangulia kwa ajili ya kanisa ambalo liko katika hija ya Amazonia. Katika salamu za rambirambi hizo, Papa Francisco pia anahifadhi kwa moyo wote kumbukumbu ya maneno ambayo Dom Claudio, kama alivyokuwa akiitwa, alimwambia siku ile ya tarehe 13 Machi 2013 alipochaguliwa, na kwamba alipomwambia asisahau kamwe maskini kama ahadi ya faraja na matumaini katika maisha ya milele, amemtumia baraka za kitume yeye mwadhama na wale wote ambao wanaungana pamoja katika sala kwa kuombea roho ya marehemu Kardinali Hummes. Kardinali Mfransiskani, askofu mkuu mstaafu wa huko Mtakatifu Paulo na mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Kipapa la Makleli, amefariki akiwa na umri wa miaka 87 baada ya muda mrefu wa ugonjwa. Huduma unyeti kwa namna ya pekee ya kusindikiza watu wa asilia, ambapo alipeleka sauti katika sinodi kwa ajili ya eneo la Amazonia mnamo 2019. Wote ni ndugu ndio ilikuwa kauli mbiu ya nembo ya kiaskofu, ikirejea kielelezo cha Mtakatifu Francisco wa Asisi, wote ni ndugu, ambacho baadaye kimeongoza hata waraka wa mwisho wa Baba Mtakatifu Francisco wa Fratelli Tutti, yani wote ni ndugu. Ishara nyingine ambayo kwa wazi ni umoja wa mawazo yaliyofungamana na Francisco mwingine, yaani Papa Francisco anayeongoza, ambaye kwa mara ya kwanza alichagua jina hilo na tunda la ushauri wake. Aliyetoa habari kwa masikitiko makubwa alikuwa ni Kardinali Odilo Pedro Scherel, askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Mtakatifu Paulo nchini Brazil, ambaye katika ujumbe aliwaalika wote kuungana katika sala kama ishara ya shukurani kwa ajili ya marehemu Kardinali Claudio na kumwomba Mungu ampokee na kumpatia maisha ya milele. Misa ya mazishi itafanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Paulo nchini Brazil. Kardinali Hummes alikuwa na miaka 87 na mwenye roho kubwa ya huruma kwa ajili ya maskini. Aliwapenda watu wa asilia wa Amazonia kama wamisionari, watawa na walei wenye kiu na njaa katika kusini mwa dunia, kama wafanyakazi waliolipwa mishahara duni na waathirika wa mabadiliko ya tabia nchi. Alikuwa na watu hao maskini akilini mwake kila wakati, na hata katika kura ya mwisho ya uchaguzi wa mwaka 2013 iliyomchagua askofu mkuu wa Buenos Aires nchini Argentina, Jorge Mario Bergoglio, yani Papa Francisco, kwa urafiki wake na kiongozi huyo kutoka Argentina aliyeketi karibu naye wakati wa uchaguzi, na alipofikia idadi ya kura muhimu ya kuchaguliwa, alimnong'onezea sikioni mwake, usiwasahau maskini. Kutokana na angalizo hilo kuliibuka dhana nyingine ya Papa. Papa Francisco mwenyewe alifafanua hayo kwa waandishi wa habari aliyokuwa amekutana nao mnamo tarehe 16 Machi 2013. Kwa njia hiyo, kufuatia na kifo cha Kardinali Hummes, baraza la makardinali linaundwa sasa na makardinali 207 ambamo 116 wanaweza kuchagua na 91 hawawezi kutokana na umri wao. Papa Francisco amekanusha kuwa hana nia ya kujiuzuru, haikuwahi kupita akilini mwake, sio kwa sasa. Alikanusha uvumi pia kwamba ameugua saratani. Badala yake amesisitiza nia yake ya kutaka kusafiri kwenda Urusi na Ukraini haraka iwezekanavyo na labda mwezi Septemba. Pia anasema anaheshimu uamuzi wa mahakama ya juu ya Marekani kuhusu utoaji mimba na kusisitiza kulaani kwake utoaji wa mimba. Askofu wa Roma Jumamosi iliyopita alifanya mahojiano marefu na mwandishi Philip Pullella wa shirika la habari la Reuters. Mkutano huo ulichukua takriban dakika 90 na hii ni ripoti ya kwanza yenye baadhi ya maudhui yaliyochapishwa na shirika hilo. Kama inavyojulikana, kwa mjibu wa makala na maoni mbalimbali katika vyombo vya habari, baadhi ya matukio ya hivi karibuni au yaliyopangwa ya matazamio ya kwenda Aquila, mahali ambapo amezikwa Papa Celestini wa tano na ambaye alijiuzuru mnamo mwaka 1294. Ingewezekana kufikiria nia ya kujiuzuru kwa Papa, lakini Papa Francisco alikanusha tafsiri hiyo, kwani Papa mwenyewe anasema matukio yote haya yamefanya wengine wafikiri kwamba liturujia hiyo hiyo inafanyika, lakini haikuingia akilini mwangu, sio kwa sasa, hapana kwa sasa. Kiukweli, Papa wakati huo huo, kama alivyokuwa amefanya mara kadhaa huko nyuma, alieleza kwamba uwezekano wa kujiuzuru unazingatiwa hasa baada ya uchaguzi uliofanywa na Papa mstaafu Benedikto wa 16 mnamo mwaka 2013 ikiwa afya yake itashindwa kuendelea katika huduma yake. Na kwa hiyo aliongeza, ikiwa nitaona siwezi nitafanya. Na hivyo alizungumza juu ya ishara ya Papa Benedikto wa 16, akasisitiza kwamba ilikuwa ni jambo jema kwa kanisa na kwa mapapa na kwamba anasalia kuwa mfano mkuu. Lakini alipoulizwa ni lini inaweza kutokea, alijibu hatujui, Mungu atasema, kama maneno sawa na yale aliyosema siku ya Ijumaa mosi Julai katika mahojiano na shirika la Telam. Kardinali Pietro Parolin ambaye alianza sehemu ya pili ya safari yake barani Afrika kwa niaba ya Papa Francisco tarehe 4 Julai 2022 alisema anaondoka akiwa ametulizwa na uzoefu aliyoupata katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa maana hiyo, kituo cha pili kilikuwa ni Juba cha mji mkuu wa Sudani Kusini, ambapo kardinali huyo akizungumza na vyombo vya habari Vatikani wanaoandamana naye kwenye safari yake amethibitisha matumaini yake ya kusaidia kuleta amani ya kudumu ili kuwe na uwezo wa kusuluhisha na kupata makubaliano ya kufunga ukurasa wa uchungu labda kabla ya uchaguzi mkuu wa 2023. Na kuhusiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kardinali Parolin alisisitiza saa chache kabla ya kupanda ndege katika uwanja wa ndege wa Addis Ababa nchini Ethiopia kwamba ilikuwa wakati mzuri sana wa nguvu na chanya. Angalau maoni yake ya kwanza alithibitisha kwamba ziara hiyo ilitumika kwa usahihi kuleta uwepo na upendo wa Papa kwa idadi kubwa ya watu na kwa kanisa lililokuwa likimngojea kwa matumaini makubwa, na tumaini lake lilikuwa ni lile lile la kuona linarudiwa nchini Sudani Kusini. Kardinali Parolin alisisitiza kwa hakika hata hali ile ya kisiasa ni dhaifu sana. Kwa hiyo kama vile Vatican inavyofanya siku zote, kuna haja ya kuendelea kusisitizia amani ili kuwe na uwezo wa kupatanisha na kupata makubaliano ya kufunga ukurasa mchungu.
Tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia ni nyumba yetu sote.
Baada ya miaka 20 tangu Baraza la Maaskofu Tanzania TEC kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Afrika Mashariki AMECEA, kamati ya maandalizi jijini Dar es Salaam Tanzania inafurahi na kuhakikishia wajumbe wote kuwa wako tayari kuwakaribisha washiriki wote katika mkutano wa 20 wa AMECEA. Mkutano mkuu umepangwa kufanyika Dar es Salaam kuanzia tarehe 10 hadi 18 Julai 2022, ambapo utafunguliwa kwa ibada ya misa takatifu, ambapo waamini wote wanaalikwa kuhudhuria misa hiyo. Ingawa viwango vya uviko 19 vimepungua duniani kote, hasa katika kanda nzima ikiwemo Tanzania, kamati ya maandalizi inayo umakini kuhusu hitaji la kumbi kubwa kwa ajili ya kufungua na kufunga sherehe za Ekaristi Takatifu zitakazofanyika katika viwanja vya Benjamin Mkapa, madhabahu ya Pugu na Msimbazi. Mkutano mkuu utaongozwa na mada kuu ya utunzaji wa mazingira, nyumba yetu ya pamoja na athari zake kwa ajili ya maendeleo fungamani ya binadamu, utakaofanyika katika kituo cha mikutano kimataifa cha Julius Nyerere kuanzia tarehe 11 hadi 13 Julai 2022. Wakati shughuli zinazohusiana na masuala mengine ya maaskofu zitafanyika katika kituo cha Wakapuchini Msimbazi kuanzia tarehe 15 hadi 17 Julai 2022, kulingana na ripoti zilizotolewa mapema na kamati ndogo zote ambazo ni pamoja na liturujia, vifaa, usafiri, ukarimu, ulinzi na upishi. Vyote vimepangwa kwa ajili ya tukio hilo. Hata hivyo, nchi zote wanachama wa AMECEA hazihitaji visa isipokuwa nchini Ethiopia, Sudan, Eritrea na Djibouti, kwani Tanzania ni mwanachama wa COMESA na SADC. Hata hivyo, wale wanaokuja kutoka nchi za nje ya eneo hilo wanahimizwa kuangalia mtandaoni ili kujua ikiwa wanahitaji kutuma ombi kabla ya kusafiri au ikiwa visa inaweza kutolewa wanapowasili. Kwa mjibu wa kamati ya maandalizi, pia inapanga kuweka dawati maalum kwa ajili ya kuwakaribisha wajumbe mara tu watakapowasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, kwa lengo la kufuatilia kwa haraka michakato yote inayohusu visa na usafiri wa kwenda wanapotakiwa. Pia wajumbe hao wanahimizwa kutambua kuwa hali ya hewa Dar es Salaam kwa sasa ni ya joto kiasi na inaweza kushuka hadi nyuzi joto kuanzia 18 hadi 24 katika mwezi wa Julai. Kwa maana hiyo, inatakiwa kuhakikisha kwamba umesasishwa na chanjo za uviko 19 kabla ya kusafiri, kufuatilia mahitaji yote ya ndege na waendeshaji usafiri pamoja na mahitaji yote katika sehemu ambayo unakwenda, ikiwa ni pamoja na kuvaa barakoa, uthibitisho wa chanjo, upimaji au kuweka karantini kwa mjibu wa maelezo ya kukaribisha. Kwa njia hiyo, kamati ya maandalizi inawahakikishia utayari wa kuwapokea wageni wote.
Rasilimali zifaidie riziki kwa viumbe vyote, mtu hata mmoja asipate umasikini, njaa au dhuluma yoyote.
Kwa Kanisa Katoliki la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 2 Julai 2022 itakumbukwa kama siku ya kihistoria, kwani tarehe hiyo huko Kinshasa makubaliano mahususi yalitiwa saini kati ya Baraza la Maaskofu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya DRC, ambayo inatambua sasa hali halisi ya kanisa, ambayo hadi sasa kanisa lilisajiliwa na serikali kama shirika lisilo la kiserikali. Hafla hiyo ilifanyika mbele ya katibu wa Vatikani Kardinali Pietro Parolin mara baada ya mkutano wa faragha wa zaidi ya nusu saa na Waziri Mkuu Jean Michel Sama Lukonde. Zaidi ya hayo, kwa mikataba iliyotiwa saini tarehe 2 Julai 2022 na mawaziri wa mambo ya nje, afya, sheria, fedha, elimu ya juu na vyuo vikuu, mambo ya ndani na rais wa Baraza la Maaskofu DRC Askofu Mkuu Marcel Utembi Tapa. Mkataba wa mfumo uliosainiwa na Vatikani ulitekelezwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu tarehe 20 Mei 2016 kuhusu masuala yenye maslahi kwa pamoja. Mkataba huo ulitiwa saini mjini Vatikani na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu wa mahusiano na mataifa na waziri wa mambo ya nje wa wakati huo wa Kongo, Bwana Raymond Tshibanda N'tungamulongo, kwa kuzingatia uhuru, husika wa kanisa na serikali, ilianzisha mfumo wa kisheria wa mahusiano ya pande zote mbili na hasa iliidhinisha nafasi ya kisheria ya kanisa Katoliki katika nyanja ya kiraia na uhuru wake katika shughuli za kitume na katika udhibiti wa kanisa masuala ya uwezo wake. Na kwa kuidhinishwa mnamo mwaka 2019 na kuanza kutumika mwaka 2020, makubaliano ya mfumo hayajawahi kutumika kikamilifu. Hati ya mwezi Juni mwaka wa 2020 ya Waziri Mkuu Sama Lukonde iliomba itekelezwe na hivyo kutambuliwa kwa kanisa kama chombo cha kisheria. Baada ya miezi ya mazungumzo, uhamasishaji mkubwa kutoka katika kanisa la Kongo, ubalozi wa kitume na wizara zinazohusika, tume mchanganyiko baadaye ikatayarisha mikataba mitano maalumu inayosimamia maeneo ya kufundisha dini shuleni, taasisi za elimu ya Kikatoliki, shughuli za usaidizi za ustawi wa jamii, kanisa, huduma ya kichungaji katika taasisi za magereza na hospitali, sheria ya mali na kodi. Katika hafla iliyofanyika katika chumba cha mikutano cha waziri mkuu, ilipigiwa makofi na kubadilishana zawadi. Hatua hii ni dhihirisho la nia ya rais kuelezea heshima ya ziara yake kwa upande wa waziri mkuu, na alimwambia Kardinali Parolin. Katibu wa Vatikani kwa upande wake alisisitiza kwamba makubaliano yanajumuisha ushirikiano ambao umeunganisha kanisa Katoliki na mamlaka ya kisiasa ya nchi hiyo kwa karne nyingi kwa huduma ya watu wote. Maslahi ya kanisa katika mahusiano haya na mamlaka ya kiraia kimsingi yanaelekezwa kwenye ushirikiano kwa ajili ya maendeleo shirikishi ya binadamu ya watu wote bila ubaguzi wa kikabila au kidini, na hasa walio maskini zaidi na wenye uhitaji zaidi, alisema hivyo kardinali. Na ni matumaini yake kuwa mkataba wa mfumo haungewakilisha mwisho wa mchakato mrefu tu, lakini msingi wa ushirikiano mpya mzito zaidi na wa utaratibu. Huo ndio ushirikiano wa amani na matunda ya kanisa na mamlaka ya kiraia na utambuzi sahihi wa mchakato wake kwa manufaa ya wote. Maneno yaliungwa mkono na askofu mkuu wa Kinshasa, Kardinali Fridolin Ambongo Besungu, ambaye akiwa kando ya hafla hiyo alitoa maoni yake kwa Vatican News kuhusu siku hiyo ya kihistoria kwa kanisa la Congo DRC iliyotarajiwa kwa zaidi ya miaka 6. Kuanzia wakati huo kila kitu kitakuwa rahisi kwao katika nyanja ya elimu, afya, masuala ya kijamii, kwa kila jambo wanalolifanya kwa ajili ya maskini na kwa ajili ya kazi zote ambazo wamekuwa wakifanya kwa miaka mingi. Kwa hakika kanisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inafanya mengi kwa ajili ya watu, inasimamia zaidi au chini ya 50% ya shule. Kimsingi shule za msingi na sekondari. Katika nyanja ya afya ina 40% ya vituo vya afya, alifafanua.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, uzee ni kipindi cha neema na baraka. Wazee ni amana na utajiri wa jamii. Wao ni watunzaji wa mapokeo hai na wanayo mizizi ya jamii. Mambo wanayopaswa kuwarithisha vijana wa kizazi kipya ni imani na mang'amuzi ya maisha. Inapendeza ikiwa kama wazee watakutana na wajukuu wao ili kuendeleza amana na utajiri unaofumbatwa katika maisha yao. Inasikitisha kuona kwamba mara nyingi wazee wanasahauliwa sana katika jamii, wanatelekezwa kama gari bovu. Wazee ni watu ambao walikuwa ni mwamba na ngome salama, wakati ambapo wajukuu wao walipokuwa wanajisikia kutofahamika, wakiogopa changamoto za maisha, wazee wakawa wa kwanza kuwakimbilia na kuwapokea kwa faraja, huku wakipangusa machozi yao yaliyokuwa yamefichika machoni na ndoto iliyokuwa imezama moyoni. Ni kwa njia ya huruma na upendo wa wazee leo hii wale waliokuwa watoto sasa ni watu wazima na wanajitegemea wenyewe. Wazee waliorutubisha maisha ya watoto wao wana kiu ya kuwaona wajukuu wao wakiwatunza na kuwaonyesha ukarimu na upendo wa dhati. Wazee wanataka kusikia uwepo wa vijana. Changamoto kwao ni kuinua macho ili kuwaangalia wazee kama anavyofanya Kristo Yesu katika maisha yao. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco katika nia zake za jumla kwa mwezi Julai 2022 katika ujumbe wake kwa njia ya video inayosambazwa na mtandao wa utume wa sala kimataifa na kazia wa kuhusu umuhimu wa wazee katika jamii. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali kwa ajili ya wazee, kielelezo maalumu cha mizizi na kumbukumbu haya ya jamii husika, ili kweli uzoefu na mang'amuzi, hekima na busara yao iwasaidie vijana wa kizazi kipya kuangalia ya mbeleni kwa matumaini na uwajibikaji zaidi. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna idadi kubwa ya wazee duniani. Jambo la kusikitisha ni watu kushindwa kuishi vyema katika kipindi hiki cha uzee. Katika historia ya maisha ya mwanadamu kuna miradi mingi inayotoa huduma ya usaidizi kwa wazee, lakini ipo michache sana inayoangalia Injili ya uhai. Baba Mtakatifu anasema wazee wanahitaji huduma bora za afya, wanahitaji muda wa kutafakari na kuonja huruma na upendo.
Kwa hakika wazee wakitunzwa vema wanaweza kuwa ni mashuhuda na walimu wa huruma na upendo. Katika kipindi hiki ambacho kuna vita, kinzani na migogoro mingi, wazee wanahitaji kuona mageuzi makubwa ya huruma na upendo, na kwamba wao katika muktadha huu wanao wajibu mkubwa kwa vijana wa kizazi kipya. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kuwakumbuka na kuwaombea wazee, kwani wao ni chakula kinachorutubisha maisha yao, hekima na busara inayofichama katika jamii ya watu. Ni katika mazingira kama haya wazee wanapaswa kuadhimishwa. Ndiyo maana anasema Mama Kanisa ameanzisha siku ya wazee duniani inayoadhimishwa kila mwaka ifikapo Dominika ya 4 ya mwezi Julai, na kwamba kwa mwaka huu inaadhimishwa tarehe 24 Julai 2022, yaani Dominika ya 17 ya mwaka C wa Kanisa, kwa kunogeshwa na kauli mbiu watazaa matunda hadi wakati wa uzee, sehemu ya Zaburi ya 92 mstari wa 15. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwakumbuka na kuwaombea wazee ili waweze kuongoka na kuwa ni waalimu wa huruma na upendo, ili uzoefu na mang'amuzi yao yaweze kuwasaidia wazee kuangalia ya mbeleni kwa matumaini na uwajibikaji mpana. Baba Mtakatifu anasema leo hii kuna haja ya kujenga mahusiano na mafungamano mapya kati ya vijana wa kizazi kipya na wazee ili kushirikishana amana na utajiri wa maisha, ili hatimaye waweze kuota ndoto ya pamoja kwa kuvuka kinzani na mipasuko kati ya kizazi na kizazi, tayari kujiandaa kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Bila ya mwelekeo huu mpya wa maisha, matamanio hayo halali yatakufa kwa baa la njaa kutokana na kuongezeka kwa upweke hasi, uchoyo na ubinafsi, nguvu za ubaguzi na utengano. Ubinafsi ni hatari katika maisha ya kijamii. Neno la Mungu linatoa mwaliko kwa waamini kushirikishana jinsi walivyo na kile walicho nacho, yaani vijana na wazee wanaweza kushikamana kwa pamoja, kwani wazee wana ndoto, vijana wana unabii.
Boboto, Bondeko.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuungana pamoja naye kwa ajili ya kusali na kuwaombea watu wa Mungu nchini Jamhuri ya Watu wa Kongo, ili amani na upatanisho wa kitaifa uweze kukita mizizi yake katika maisha yao. DRC ni nchi ambayo imepekenyuliwa kwa vita na unyonyaji mkubwa wa rasilimali na mali asilia. Baba Mtakatifu katika mahubiri yake kwenye ibada ya misa takatifu kwa ajili ya jumuiya ya watu wa Mungu kutoka DRC wanaoishi nchini Italia, Dominika tarehe 3 Julai 2022, amewatakia amani ili iweze kuwa ni chemchemi ya furaha ya kweli. Kama wamisionari mitume wanaitwa na kutumwa kwenda ulimwenguni kote kutangaza habari njema ya wokovu na kushiriki ujenzi wa ufalme wa Mungu, daima wakijitahidi kumwachia nafasi Roho Mtakatifu ili aweze kutenda kazi ndani mwao. Ujumbe wanaotumwa kuutangaza na kuushuhudia ni amani na upatanisho, ili waweze kuvuka misigano na kinzani za mahali wanapotoka, ukanda, ukabila na udini. Mara nyingi kanisa limekuwa mpatanishi katika mchakato wa kutafuta suluhu ya matatizo yanayoathiri amani, upatanifu wa kijamii, ardhi, kwa kusimama kidete kulinda na kutetea Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baraza la Maaskofu Katoliki DRC linasema tofauti zao za kikabila ni utajiri. Ni katika umoja peke yake, kwa njia ya toba na uongofu wa ndani unaosimikwa katika upatanisho, watu wa Mungu nchini DRC wataweza kuisaidia nchi yao kuendelea katika nyanja mbalimbali za maisha. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema amani ya kweli ipate chimbuko lake kuanzia kwa watu binafsi, familia na kwa majirani. Waamini wajitahidi kutangaza na kushuhudia ukarimu wa Mungu kwa waja wake kwa njia ya huruma na mapendo. Watu wateule wa Mungu wanahamasishwa kuondokana na roho ya kutaka kulipiza kisasi, bali wawe ni mashuhuda na vyombo vya haki, amani na upatanisho wa kitaifa. Kwa upande wake, Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, wakati wa hija yake ya kitume nchini DRC kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 4 Julai 2022, Akiwa nchini DRC, Kardinali Pietro Parolin amekutana kuzungumza na viongozi wa serikali ya DRC wakiwa wanaongozwa na Rais Felix Tshilombo Tshisekedi pamoja na Waziri Mkuu Jean Michel Sama Lukonde. Kardinali Pietro Parolin amewataka watu wa Mungu nchini DRC kujenga na kudumisha umoja wa kitaifa kwa kuvuka mipasuko na migawanyiko inayojionyesha kwa sasa. Waondokane na mapambano ya silaha yanayopelekea maafa makubwa kwa watu na mali zao, na hivyo kutoa mwanya kwa wajanja wachache kukwapua utajiri na rasilimali za nchi kwa mafao yao binafsi. Baraza la Maaskofu Katoliki Kongo limekazia kwa namna ya pekee amani, udugu wa kibinadamu na furaha ya Injili. Kardinali Parolin amewataka maaskofu kujizatiti katika kutafuta na kudumisha amani kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini DRC. Baba Mtakatifu Francisco anawataka watu wa Mungu nchini humo kutokata tamaa wala kukatishwa tamaa na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika mchakato wa ujenzi wa familia inayosimikwa katika haki, amani na umoja wa kitaifa. Watambue kwamba wao ni watoto wa ufufuko na mashuhuda wa mwanga wa matumaini. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, itakumbukwa kwamba itifaki ya makubaliano kati ya Vatikani na DRC ilitiwa mkwaju kunako tarehe 20 Mei mwaka 2016 na kuridhiwa na nchi hizi mbili mwaka 2020. Ni itifaki inayolitambua Kanisa Katoliki kisheria na kwamba kanisa linaweza kuendesha shughuli zake kwa uhuru kamili bila ya kuingiliwa na serikali. Kanisa Katoliki linaweza kuchangia katika sekta ya elimu, afya pamoja na kutoa huduma za kichungaji kwa vikosi vya ulinzi na usalama. Kardinali Fridolin Ambongo amesema wanamgambo wenye silaha wanaopigana kule kaskazini mwa Kivu wanatishia usalama, amani na maridhiano ya kitaifa. Baraza la Maaskofu Katoliki DRC limetiliana pia saini itifaki ya ushirikiano na serikali ya DRC katika sekta ya elimu, afya, fedha, shughuli za kichungaji sanjari na huduma za kijamii. Haya ni makubaliano yaliyokuwa yanasubiriwa kwa muda wa miaka 6. Kardinali Pietro Parolin amepata pia bahati ya kukutana na kuzungumza na wanajeshi wa kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, ambacho kimekuwepo nchini humo tangu mwaka 1999. Machafuko ya kisiasa kaskazini mwa Kivu, ukosefu wa ulinzi na usalama, changamoto ya idadi kubwa ya wakimbizi na wahamiaji ni kati ya mambo ambayo MONUSCO wamemwelezea Kardinali Pietro Parolin. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kukunogeshea hija ya kitume ya Kardinali Pietro Parolin nchini DRC kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 4 Julai mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Namnamna mpendwa msikilizaji wa Radio Vatikani, ndipo tumefikia mwisho habari zetu za leo tulizokuandalia. Kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa ni Angella Rwezaula akikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.
Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA, kuitunza dunia ni nyumba yetu sote. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA, kuitunza dunia ni nyumba yetu sote.